Airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Moja kwa moja nitakuwa namkaribisha kwanza mgeni wetu, ambapo kwa msikilizaji ambaye labda utakuwa unajiuliza leo Muzade ameleta mgeni gani, naomba ukaribie alafu uweze kujitambulisha kwa msikilizaji.
Asante sana kwanza kwako Bwana mzazi William Tuva na Selly Kadot kwa hii nafasi niweze kuwa mahali hapa siku ya leo.
Karibu.
Kwa wale wanijua kwa majina, naitwa Dr. Philip Munyao Mutisia.
Yes. Yes.
Nimekuwa najulikana kama Bro Philip Munyao, ambapo nimekuwa nikifanya ngoma za Injili na nimekuwa nikishiriki mambo kadha wa kadha hapa na kule
Ehe. Ehe. Aha.
Yes.
na ndugu yangu hapa mzazi. So leo tumefika hapa ndio tukaweze kusemezana na mimi ni mtu nimezaliwa pale Tala location, sub county ya Matungulu, na nikasomea kwa Tala Boys Primary School na nikaenda Tala Boys High School.
Ehe. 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 Ehe.
Nimetoka kwa familia ya, naweza kusema familia tu ya kawaida. Kawaida in the sense that unaamka tu na alafu hauko guaranteed or maybe the next meal in a day.
Aha.
My father that time he was working as a police officer and my mom naye amekuwa tu mama wa pale nyumbani.
Aha. Aha.
Yes.
So akiwa pale, unajua saa hizo enzi ni ile nyakati unapata polisi pia walikuwa wanapata mapato ya chini sana.
Aha. Oh.
Kwa hivyo sasa ile amepata mapato ya chini sana, lazima ale pale hapo na nyumbani tule na labda tu balance mahitaji yote ya kimaisha.
Aha. Aha.
Kwa hivyo mi nimekuwa mtu ambaye naweza kusema ya kwamba nimejua kutembea shule bila kuvaa viatu.
Aha. Eh? Ushaikanyaga mguu bila kiatu?
Nimetembea shule bila viatu, shule ya msingi.
The first time kuvaa viatu ilikuwa ni lini?
Actually nimevaa viatu, naweza kusema nimevaa viatu nikiwa high school.
Eh?
Wow.
Nikiwa high school. Primary school
Ah, wacha wait. Primary school yako yote ulikuwa hujui kiatu?
hapo sikuwa najua kiatu hapo hata kidogo.
Hata kidogo.
Unakanyaga mguu chuma, yani
Unakanyaga mguu chuma.
mpaka unaenda high school no. Hey.
So tulipoingia pale high school, unajua lazima pale wakupatie high school, lazima wakupatie the basic needs that you must have for
Hey. Hey.
Yes.
them to admit you.
Yes.
So hapo lazima kiatu itafutwe, ingie shule umeanza kuvaa kiatu. Mimi ni mtu nimeingia hiyo high school, sijajua pocket money nikiwa high school.
Wow. Eh?
Nashangaa watu wa siku hizi hata kupewa 1000 ni kidogo.
Yes.
Mimi ile pesa mingi babangu ashainipa nikiwa high school, na labda palikuwa nasikiza ni shilingi 50.
Eh?
Shilingi 50 tu.
Hiyo ni pocket money.
And you were surviving.
Ndio ile pesa mingi kubwa nimepata nikiwa shule ya upili. 50 bob, 50
50 bob.
Wow.
shillings.
Okay, and ulikuwa unasikia uko sawa ama ulikuwa unaona kama unanyanyasika?
Nilikuwa najaribu kusympathize na kuempathize with my parents. Kwa maana kumbuka wakati fulani babangu nikimwambia, hii 50 bob sasa itanifikisha wapi? Akaniambia, shukuru Mungu kwanza umeona mlango wa shule ya upili.
Shule.
Kuna watoto wengi wa askari kama mimi hawajaona mlango ya shule ya upili. Kwa hivyo shukuru.
Eh?
Yes.
Kuna mtu ambaye anakusikiza hajui Matungulu.
Yes.
But tupe picha alafu tuambie how was it like growing up in Matungulu?
Matungulu.
Matungulu sub county kitambo ilikuwa the wider Kangundo, then ikagawanyishwa mara mbili kwa kuwa na Kangundo sub county na alafu kuna Matungulu. Tuko pale, naweza kusema ni kama tuko katikati ni Machakos County, kama si ndio tuko central, because pande ile nyingine tunaona kuna Mwala, kuna Kangundo, hivyo tu ukizunguka pale Matungulu.
Aha.
Hizo enzi naweza sema ya kwamba kitu watu wajui ya kwamba kule nyumbani, kule mashinani kuna umaskini. Unajua mzazi kwa hapa Nairobi labda waoga na maji, bafu iko ndani ya nyumba.
Oh. Yes. Ndio.
Yaani unaona maisha ni kawaida, ama unasema unaumia. Kuna watu wanaumia kule nyumbani. Maanake kule ufukara ndio the order of the day.
Eh.
Unapata mtu anaamka asubuhi, hajapata staff tie, hajapata labda jana usiku hajakula chakula cha usiku, ameamka hapo asubuhi, lunch time hakuna, labda jioni ndio atapata kitu hivi ambayo ile tu ya kuwashikilia. Kuna watu wanaishi hiyo maisha. Hiyo ndio maisha mimi mwenyewe nimepitia kule hizo enzi. Na sasa hivi kuna watu bado wamekita mizizi katika umaskini Matungulu.
Eh. Eh. Matungulu. I say.
Kwa hivyo naweza kusema adui mkubwa tunayo kule nyumbani kwetu, umaskini.
Ni umaskini.
Huo ni adui mkubwa sana, ni adui ambao wenyeji wanafaa jitokeze na silaha zozote zile wapigane naye.
Umaskini. Pesa nyingi ambazo shaipewa na babake kama pocket money ni 50 bob.
50.
Kana samani lakini nisamee, lakini najua pocket money kwa upande wako
Mbona, why are you coming to me again?
ngoja, unajua ndio, unajua let's face the fact that kwamba kwenye maisha kuna wale ambao Mungu amewajalia waweze kuwa na kiwango hiki.
Ah, wewe. Ah, jamani. Wewe mbona usiwape example yako wewe?
Sisemi, okay, nasema hivi, sitaki kujua ulipewa pesa ngapi high school.
Okay. Ah, thank you, thank you.
I will not want to know. But nasema ukisikiza story ya Philip na ukiangalia Mungu alivyokubariki labda wewe inakufunza nini ama inakwambia nini?
Exactly. Yeah. Yes. Kwa kile ambacho unachukulia mzaha, Kuna mtu mahali anakihitaji zaidi. That which you take for granted. Hicho chakula, maji ya kawaida, yani mna maji kila siku, mnamwaga chakula, mnamwaga. Kuna mtu mahali anatamani angepatiwa nafasi just to enjoy the shoe that you take for granted.
Kuna mtu ambaye
Una complain juu ya rangi, kuna mtu hata hajawahi ona kiatu. Wewe una complain juu ya daddy mimi sitaki kiatu, kuna vile color yake ni mbaya.
mfano mzuri ni Philip Munyao. Aha.
Say thank you. There's somebody who's never even seen a shoe just like Bro Philip Papa.
Ndio. Sasa high school umesema ilikuwa inaitwaje ile shule yako ya upili?
Nilikuwa nasomea Tala Boys High School.
Tala Boys is a famous school.
Bado iko Matungulu, huko ni Matungulu.
Yes, iko Matungulu.
Ah, wewe si yule ambao ulitaka kuondoka nje ya Matungulu uende.
Hapo nilikuwa natembea tu mguu kutoka nyumbani hadi pale ni kutembea tu.
Oh, si mbali
Tala
Si
na home.
Boys.
mbali sana, si mbali na nyumbani.
Aha. Sasa ukiwa pale high school, maisha yako ya high school yalikuwa namna gani kwanza?
Jambo ile kitu nakumbuka na ambayo naweza kusema imenisaidia kwa maisha yangu nilipokuwa pale shule ya upili. Nilipokuwa kwenye kidato cha kwanza, nilifanya uamuzi wa maana sana wa busara. Niliamua kumkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu nikiwa umri wa miaka 15.
Ukiwa form 1. Aha.
Hapo nikaingia Christian Union, nikaombewa maombi ya toba na nikakiri ya kwamba Yesu ni Bwana na ni Mwokozi.
Aha. Aha. Aha.
Na hiyo imenisaidia sana kwa maana unajua hiyo miaka ya teenage kuna kuwa na changamoto mingi sana katika maisha na ushawishi mwingi, ile ni tangwa
Na ushawishi.
Peer
mass
Peer pressure.
pressure.
psychology.
Ma psychology, peer pressure ya.
Yes, ama peer pressure.
Peer pressure, yes.
So hiyo ilinisaidia ikanipa yani jambo la kuniweka busy na pia ku remain focused kwa hii maisha. Maanake nikiangalia nyumbani kwetu, mzazi wangu anakazana sana niingie shule ya upili, na ufukara ama maskini umekita mizizi pale nyumbani. Nami nikiangalia pale nasema kama sio mimi hakuna mwingine.
Yeah.
So nikaamua pale nikaa ndani ya Yesu, nikakuwa very disciplined, na hilo lilinipa ile satisfaction ama ile kutosheka hata kama sina hela.
Aha. Aha.
Maanake unapokuwa ndani ya Yesu Kristo, unapomtumaini huyu Mungu, unayo matumaini.
Aha. Aha. Kweli.
Unajua ya kwamba iwapo leo kuna matatizo, kesho yangu itakuwa bora.
Aha. Kwa sawa.
Kwa hivyo nimegrow nikijua kwamba kuna ile jambo la maana Mungu ameniwekea katika maisha yangu. Na nilisoma nikiwa na matumaini hali ya juu sana, nikijua ya kwamba alianzisha hii maisha yangu, alianzisha jambo lolote kwenye maisha yangu, lazima
Yeah. Ndio.
Atakamilisha.
atayakamilisha. Hilo ndilo jambo that's one best thing I'll remember.
Very true.
Through that nikakuja nikakuwa prefect, house captain, nikakuja nikakuwa praise and worship leader Christian Union, nikakuwa chairman school choir.
Aha. Aha. Aha.
Yani hiyo ikanipa ile furaha. You know, furaha hutoka pande, it's within you.
Yes.
Joy is not from the external things, from the
Ah ah.
True.
inside of you.
Tell people.
Ni kweli.
So I had enough satisfaction. I was so, you couldn't tell that this guy doesn't have money in his pocket. Nilikuwa nakula hicho githeri cha shule naridhika. Nakunywa uji asubuhi naridhika.
Upo sawa.
Usiku nakula ile ugali na ile kabeji moja naridhika.
Unajua?
Ah, ni kweli. High school pale bwana ukawa prefect, na kitu kikubwa alichokifanya high school ni kwamba aliokoka. Na wokovu ni hatua ambayo ni muhimu sana katika maisha ya kijana yote. Lakini unajua vijana wengi sana wanapobalehe, wanapofikia umri ya kati ya form 1 mpaka form 4 wanakuwa na damu moto sana.
Yes.
Na vishawishi vinakuwa tatizo kuweza kuviumba ama kuviepuka.
Exactly.
Lakini wewe uliamua kumchagua Kristo na kumtumikia. That means ulijinyima vitu vingi sana. Were you happy? Watu wanafikiri kwamba watu ambao wameokoka wanakosa starehe. Hauendi, ngoja, hauendi club, hauni pombe, madem.
Exactly.
Bro, ulisurvive aje?
Raha.
Yesu alituonya, alituambia unapoamua kunifuata mimi, hesabu gharama.
Changamoto nyingi. Yes.
Hesabu gharama, utagharamika, utachukiwa, utaonekana umetupa mbao, utaonekana haufai, lakini there is a reward. Kuna malipo baadaye. There is a price you must pay. It is not in vain.
Aha. So, were you happy? That's my question.
I was a very happy person, very happy, very happy, very happy, extremely happy.
You actually look happy. Sasa watu wakienda kuna watu walikuwa wanapenda kufanya nini, kwenda wapi huko hiyo Tala, ni Tala High School?
Tala High School,
Yeah, tell us.
Yeah.
yes. Kama for example like weekend, Saturdays kuna ile group ilikuwa ina entertainment na kuna ingine tuko pale CU tunaomba.
Ah, wape.
Nyakati zingine tuko pale uwanjani twapiga maombi, twapiga dua, tumefunga, wengine wako pale tu. Yaani unakuwa ni kama unajinyima, ni kujinyima.
Naona life ilikuwa sawa tu kwako. Madem, haukuwa na kadem ka girlfriend ka
No. Me I came to, nilikuja kujua mwanamke nikiwa 21 years. Yes.
Okay, nimepanic kwa
Muzade,
Mbona
sababu
Muzade, Muzade,
umeshtuka?
nimepanic kwa sababu wewe.
Huyu alianza kutesa huyu. Huyu alikuwa anatesa.
Muzade, I've worked in purity. I can say it with boldness. I've worked in purity.
Huyu alikuwa anatesa.
I've worked in purity
Ngoja, the first time umejua mwanamke ulikuwa 21 years old.
at 21 years.
Hiyo miaka yote ya kuwalea au kufanya science yote.
Wacha nikwambie, Yesu alisema unaponifuata mimi, hesabu gharama.
Kwa sawa.
Sasa wanasema usifanye mapenzi nje ya ndoa. At 21 years wakati ulifanya hivyo, were you married?
Actually that's when I settled. That's when I settled with the mother
Eh?
Wow.
of my children.
Oh.
Mungu ni mkubwa. Wow.
Wow.
That's when I settled.
Wazee.
Wow.
So it is possible.
It is very possible.
It is possible ku abstain mpaka wakati ambapo unapata mpenzi wako. Bro Philip Munyao aliabstain.
Hadi.
Alijinyima hizo starehe na alikuwa happy. Alikuwa anamtumikia Mungu. Hakuwa anaenda out, hakunywa pombe, hakufanya nini mpaka akafikia hapa. Sasa hizi he will tell you his achievements. But ningependa kujua baada ya high school what happened after high school? Performance kwanza ilikuwaje? Ulifeli, ulifaulu ama?
Form 4 sikufikia yale malengo nilitarajia. Nilipata C+.
Which is good.
Nilipopata C+,
It's not bad, right?
No, it's not bad.
babangu akanipiga support, akanipeleka RTI, nikafanya diploma in procurement and supply chain management. So kutoka pale nikakuja sasa nikaanza biashara yangu. Nilipoanza biashara yangu ni kutoa mzigo Uchina nikileta Nairobi na kuuza.
Okay.
Nikapata hela ambazo niliweza kujipeleka chuo kikuu.
Oh.
Nikajipeleka University of Nairobi. Nikajilipia karo.
Mwenyewe.
Yes, mimi mwenyewe nikafanya Bachelor of Commerce, Procurement and Supply Chain Management.
Nice.
Nilipomaliza nikawa na ile motisha. Nikarudi pale, nikajilipia tena nikafanya shahada ya pili ambayo ni Masters of Science degree in Entrepreneurship and Innovations Management, ambapo bado sikukwama kule.
We.
Nilipomaliza nikarudi pale tena University of Nairobi.
Bado tena ukaenda?
Yes, shahada ya tatu ambayo ni inaitwa PhD ama Doctor of Philosophy degree.
We.
Nikafanya Doctor of Philosophy degree in Business Administration, majoring in entrepreneurship.
Bro. Kutoka C+ haikukukwamisha. Unajua kwenye maisha vijana wengi nasema oh, sikupita vizuri high school, oh maisha yangu kwisha. Angalia, Bro Philip alikuwa anatoka kwa familia ambayo si ati ni ya kitajiri, lakini alijiamini, alimweka Mungu mbele, Mungu mbele, kujiamini, bidii, kujinyima na akaweza kuachieve ndoto.
Jiweze kabisa.
Alipata C+ ndio, lakini angalia, umesema uko na degree ngapi?
Niko na degree tatu.
Na uko na masters na PhD.
Niko na Bachelor of Commerce, Masters na doctorate. Yeah.
Ai! Na sasa hivi unafanya nini?
Ndio hiyo sasa.
Sasa hivi ile biashara ilianza hizo enzi kabla nijiunge chuo kikuu, ndizo naendeleza kufanya sasa hivi.
Ambazo ni biashara gani?
Naleta mzigo kutoka ng'ambo, naleta hapa Nairobi, nauza. Nilianza sana na Uchina. Mungu akafungua njia nikafika Marekani. Mizigo ingine nikatoa pale Florida, ingine nikatoa Oklahoma. Ya, alafu nipia nikapanua mipaka nikaenda pande za Brazil. Ninaye supply Sao Paulo, na Rio de Janeiro.
Hey,
Natoa mizigo fulani kule. Na pia nikafungua connections zingine za biashara pande ya Dubai. Pia natoa mizigo mingine Dubai naleta hapa.
you are a businessman.
Tena tena.
I'm a businessman importing from all over the world.
He's a scholar, he's a businessman, he's a scholar, he's an artist.
From nothing.
From nothing. Usiwahi jidharau, usiwahi ambiwa huwezi fanya kitu, sijui manake kwani watu hawajasoma, oh sijui ulizaliwa kama mnatembelea miguu peke yake hamli.
Vijana, usijidharau. Sema kabisa, sema kabisa.
Imagine maisha, yani Mungu kama amekupangia na umetia bidii, you will get there. Whether mnaishi katika grass thatched house, whether babako anajulikana ndio analewa kabisa pale kwenye kijiji chenu, you can actually change that narrative.
It does not matter. You can.
Jiamini, weka Mungu mbele, tia bidii, alafu kuwa na subra.
Wewe ni mwanamuziki pia.
Yes.
Ili swala la wewe kuingia kwenye muziki, sasa hivi unafanya muziki. Wewe ni msomi, unafanya vitu vyote, unafanya biashara. How do you manage these things? Mbona usiridhike na hiyo biashara wachane na muziki? Mbona usiridhike na muziki wachane na hizi vitu zingine? Hilo ni swala ambalo watu wengine wanaweza kujiuliza.
Ni kweli.
And how you balance it?
Yes. Hii mambo ya muziki nilipenda, nimekueleza nikiwa pale shule ya upili nilikuwa mimi ndio mwimbishaji ama praise and worship leader pale Christian Union.
Yes.
So nimegrow nikipenda sana kumwimbia Mungu na kumsifu, na hiyo inakuwaga ni, unajua music inaambiangwa ni universal language
Ndio?
Yes.
ambapo kila mtu atalielewa. Kwa hivyo niliona ya kwamba kupitia mziki wa nyimbo za Injili ni njia a special ya kufikisha sifa za uzuri wa Mwenyezi Mungu kwa dunia yote.
Oh, kwa Mwenyezi. Aha. Okay.
Yes.
Kwenye muziki wa gospel sasa hivi kuna wale watu wanasema kwamba watu kumeyumba fulani. Wasanii, umeshuhudia wasanii ambao walikuwa tunawafahamu kwamba wanaimba nyimbo za kutukuza Mwenyezi Mungu, wameuacha utukufu na kwenda katika kutukuza labda mambo ya dunia na vitu kama hivyo hapo.
Yes. Yes. Yes.
Kwanza ningependa opinion yako kuhusiana na hili.
Unajua dunia ya yumba. Eh? Na dunia inapoendelea kuyumba yumba, Wale ambao hawajasimama imara wataporomoka nayo. Kwa hivyo kuna mporomoko na wale ambao hawajasimama imara kwa maana madhumuni, mtu anajiuliza unaimbia Yesu ama Mungu kwa madhumuni yapi? Kama madhumuni yako ni hela, unaweza kusema labda hapa hela zimepungua. Kwa hivyo acha nitafute njia nyingine ambapo labda utapata hela nyingi. Lakini I would encourage gospel artists in particular, they remember where they started.
Okay.
Wale ambao wameacha njia za Mungu wakaacha kumwimbia Mungu, waangalie pale walipoanza na wajiulize walikuwa na mwito upi na malengo yapi, na wajiulize kwa kweli wametimiza malengo yao.
Okay. Aha.
Yes.
Mwenyezi Mungu amekubariki na vitu vingi sana. Wewe umetokea Matungulu mahali ambapo wanasema kwamba kuna umaskini sana, na Mungu amekupatia haya yote, umeweza kujisomesha, unafanya biashara, unaimba.
Yes. Yes.
The community, I'm sure community ya Matungulu imekusupport sana.
Yes.
I'm sure about that.
Yes.
But what have you done for your community? Wanasema charity begins at home. What about huko kwenu unapotokea?
Yes.
What have you done for your people?
Giving back, eh?
What are you doing to give back to your people?
Tangu mwaka jana mwezi wa 8 nilitazama na wenyeji wapo Matungulu wakatazama wakaona kuna upungufu katika uongozi wa mahali pale. Upungufu kwa njia gani? Wanasema kuna yale mambo yanatarajiwa wafanyiwe na yule anayewaongoza na wafanyii. Na wananchi wakalilia wakatuambia, Philip, kuna mambo tungependa utusaidie. Na kwa mara ya kwanza waliniita wakaniambia tunataka utujengee bridge mahali ambapo kuna watu wa bodaboda wamebebwa na maji, lakini wakalilia kiongozi aliyechaguliwa akataka kuwasikiza.
Well,
Nami nikawaambia nitajitokeza mimi kwa hela zangu mimi zenye nimetafuta, hata kama mjanichagua niwasaidie pale tujenge bridge ndio tu save uhai. Sasa hivi pia kuna jambo lingine tunafanyia pia watoto hiyo eneo letu la bunge la Matungulu. Kuna wale wanafunzi ambao wanataka vyeti vya kuzaliwa ambavyo siku hizi lazima uwe navyo unapoingia darasa la kwanza ama unapojiandikisha mtihani wa darasa la 8. Nimejitolea mimi mwenyewe nachukulia wanafunzi vyeti vya kuzaliwa.
Aha. Aha.
Ni kwa maana unasikia mzazi anasema ameenda safari mingi pale Machakos ambapo anatumia hata kitu ya 200 anatumia karibu 4000 ile safari kwenda kurudi, enda kurudi.
Aha.
Mimi nikamwambia la, wacheni wapumzishe. Wewe jaza form, leta hizi stakabadhi zinahitajika, mimi nitajipeleka pale Machakos, nichukue hizo vyeti nitakuletea kwa nyumba yako.
Aha.
Nimeishi kufanya hivyo pia.
Okay.
Pia kuna wale ambapo pia unapata kuna wale wanapungukiwa na karo, wanakulilia, wanakuambia tusaidie, nakwambia ingawaje sina uwezo sana, kwa ile kidogo nilicho nacho nitakusupport.
Aha.
Kwa hivyo yale mambo tumefanya pale ni mengi. Wanafunzi wale vijana ambao wana talanta za uimbaji.
Hapo nilikuwa nataka kuja. Unajua hapa kwenye Mseto tunataka kulea vipaji kutoka Matungulu.
Yes, na wangalipenda kujua,
Yes.
Yes, ndio?
nafasi zipo wapi wakaweza kukuzwa.
Yes. Talent. Wewe ni msanii.
Last year mwezi wa 9 tulifanya kitu inaitwa talent search pale Tala. Na nikapata kwamba Matungulu kuna vipaji. Vijana hapo wanajua kuandika nyimbo na kuimba, wanazo sauti, lakini shida yao hawajapata mtu wa kuonyesha njia ya kuvuka. Kwa hivyo mimi nikawaambia nitaanza na hivi, nitawafungulia recording studio.
Okay.
Kwa hivyo pale Tala Matungulu tunapozungumza kuna recording studio ya artists.
Inaitwaje?
Inaitwa Philip Records.
I say.
Yes, wanarekodi ngoma pale bure, ngoma kali, ngoma tamu.
Sio mchezo. Aha.
Na hizo ngoma tunataka hizo ngoma zifikie ulimwengu kote. Na
Yes.
Oh.
mimi nafurahi niko na connection na mzazi yule Mtuva hapa ambaye
Yes.
Tutalia.
ni mlezi wa vipaji. Mimi naomba unilelee vipaji vya Matungulu.
Wakuje, tutawalia.
Ukiona mziki wa Matungulu wapatie interview, wachezee mziki wao, wainue.
Tutawacheza. Okay.
Tukirudi campus tour wape nafasi pia pale.
Tutawapatia. Yes.
Asante.
Neno lako la mwisho kwa wanaokusikiliza, mafans, vijana ambao wamekusikiliza wameweza kuhamasika kutoka kwako. What is your message to them?
Wanaonisikiza aswa wana youth kutoka pale Matungulu. Najua wako locked, wanasikiza pale. Nawaambia niko ready kwa support, niko ready kuwashika mkono. Na jambo la mwisho mzazi, ningependa kusema hapa, labda kwa wale wajui, mimi ni mmoja watakao wania kiti cha ubunge kwenye eneo bunge la Matungulu next year.
I said.
Lazima tuanze ile kampeni ya Okoa Matungulu, kurudisha the pride of Matungulu, tupigane na umaskini. Sitaki watoto wangu wapitie yale niliyoyapitia.
Yeah.
Sitaki vizazi vinavyokuja vipate Matungulu iko ile hali ilivyo. Nimejitolea nikasema kwamba niko tayari kuleta good governance. Actually theme ya hii Eastern Talent Award inasema youth in governance.
Aha.
Governance ni kitu serious sana mzade.
Okay.
Na sio tu governance, it has to be good governance.
Yeah. Okay. Na kwa vijana, kijana ambaye amekusikiza, what's your message to this young person ambaye labda ana give up in life, amepitia shida kama ulizopitia?
Yes. To the young people, don't give up in life. Be disciplined, be focused. Be very focused and strong. Encourage yourself.
Aha.
You should encourage yourself first.
Okay.
Because unless ujipe moyo, hautapata kutia motisha. Lazima ujitie motisha wewe
Kweli.
Inaanza na wewe.
mwenyewe. It begins with you.
True.
All right.
Yes.